Nataka kidogo Dogo Janja, baada ya kuonana na RC Makonda kidogo naona stories zilikuwa nyingi kidogo.
Yeah. Unajua mimi namkubali sana Mheshimiwa Makonda. Yaani ni fan wake. Ndio maana nimekuwa so excited kumuona. Sijai kumzoea.
Mpaka nimemuona interview kasema da kuna mtu tofauti.
Kama cancel interview kwa sababu ya mkuu, yeah. Protocol.
Unaona baada ya kuona naye muda mfupi akaniuliza vipi, amekwambia kuhusu mke.
Story ni mtu ambaye huwa ananishauri vitu vingi vya kiroho, ni mtu ambaye huwa ananishauri niepuke vitu vya kidunia sana. Kwa hiyo huwa ni mtu ambaye ananijua. Kwa hiyo hivyo.
Hili swali lakini limekushika kidogo la mke.
Yes. Nadhani no comment. No comment.
Umemjibuje by the way? Maka aliniuliza kwamba vipi, amekwambia mke wake yuko wapi?
Tumecheka tu. Tumecheka tu.
Unadhani kwa nini anakwambia hivyo?
Nafurahi kuona Mheshimiwa mkuu wa mkoa anaweza kudeal na vijana vyema. Yaani tunaweza kupiga story kama hizo. Zamani kwa ukisikia mkuu wa mkoa yani unakuwa, lakini umeona tumemwona tu wote, umeona watu wote muamenuka, kina Chege, kina Billnass, wote tumekuwa excited kumuona mkuu. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa
Huwa anakushauri kuhusu masuala yako ya ndoa?
sana. Ni mtu ambaye wanaongea naye vitu vingi pia.
Amewahi kushauri kuhusu masuala yako ya ndoa na Irene?
Vitu vingi sana wanaongea naye. Kwa katika vitu vyangu vingi lazima kuna vitu ambavyo kama hivyo lazima pia viwepo. Vitu ni vingi.
Kuna wakati ulikuwa kwenye wakati mgumu ukamshirikisha chochote ambacho unaweza kushare na sisi?
Mengi sana.
Kama lipi?
Mengi. Hata kimaisha tu. Yeah.
Turudi kwa Dogo Janja kidogo, tuachane kidogo na mkuu. Tumezungumzia vitu vingi sana na kubwa zaidi tumezungumzia kuhusu kutoa ulikotoa kule Arusha, kidogo ulichokuwa nacho, lakini pia hivi karibuni mke wako Irene alikuwa na shughuli hapa King Solomon, birthday yake, lakini hatujaona chochote ulichofanya.
Kiukweli mimi nilikuwa niko race kidogo hiyo siku, nilikuwa niko na kazi. Kwa sababu tayari nilikuwa nishaingiliana makubaliano na watu, nilikuwa na kazi ya watu, kwa hiyo nisingeweza kuiacha, lakini shukrani kwa watu wote ambao walitokea pale kumsupport.
Tunapomzungumzia Irene, wewe ni mtu kwako ni mtu wa namna gani?
Kwangu mimi itakaa tofauti kidogo. Kwa sababu sijui niweke vipi, lakini ni tofauti kidogo.
Hao yani sisi. Wewe ukiamua, kwa mfano mimi ukiniambia nimzungumzie labda mtu ambaye labda namfahamu, naweza nikamwelezea, nikwambia wewe, sisi tunamchukia Irene, lakini wewe mzungumzie Irene kama ni mwanamke wa namna gani ulivyokaa naye.
Ndio nakwambia ni mtu poa, ni mtu poa, ni mtu ana roho nzuri, ni mtu smart.
Na ulivyokuja hapo umezungumza naye?
Mimi nadhani no comment.
Umekuja hapo umezungumza naye?
No comment. Kwa sababu haya ni vitu vyangu personal sana.
Kikubwa zaidi lakini kinachozungumzwa kwamba umeachwa kwenye mapenzi na Irene. That's why na sasa labda mkuu labda alikuwa anauliza hivyo, labda namna fulani, labda kutaka kujua nini kinachoendelea.
Mkuu hajaulizwa kuachwa, amesema umemwacha wapi?
Umemwacha wapi?
Kauli ya kuachwa itoe. Kwa sababu mwanamke hajawahi kuandika talaka. Huwa anayeandika talaka ni mwanaume. Kwa hiyo kauli
Kwa hiyo mko sawa.
siwezi kuzungumzia chochote kuhusu mimi na yeye, lakini ambao unayaona utavyoyachukulia ndivyo yachukulie.
Wewe umemwacha.
Sisi kikubwa tunashukuru Mungu, na ni muda wangu ambao unakaribia kwenda kuperform, naomba nika sabai wa Tanzania.